Snura na Minu Calypto wamefanikiwa kufanya jambo kubwa na la muhimu sana siku ya jana jioni ambalo ni kufunga ndoa. Ifahamike wamekuwepo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, wamegombana, wamepatana na mwisho wa siku wameingia kwenye ndoa ama kufunga pingu za maisha. Mahusiano yao yamedumu kwa kipindi kirefu sana. Kuna kipindi nimeenda nimefanya nao interview pale kwao zamani sana, wakawa wanazungumza mpango wao wa kufunga ndoa ambao walikuwa hawana plani ama hawajui pengine unaweza kuja kutimia lini. And finally baada ya kipindi kirefu sana hatimaye wamefanikiwa kuja kufunga ndoa na kuoana. Na imekuwa ni ndoa fulani hivi ambayo haina makelele mengi sana, ni kimya kimya. Watu wamekuja kushangaa tu, picha zinaanza kuonekana na videos pia mtandaoni za wao kuwa wamefunga ndoa tayari. Hakukuwa na mambo mengine mengi sana ya kuwataarifu mashabiki zao na mambo kama hayo. Unafahamu tena ndoa za mastaa nyingi zikifanyika basi lazima huwa inakuwa inajulikana sana na watu wengi, lakini wao imekuwa kama surprise tu. Jana wengi wameweza kuona picha kwa mkia, leo pia zikisambaa huko mtandaoni zikiwaonyesha kwamba tayari wameshafanikisha zoezi kubwa na muhimu katika maisha ambalo ni kufunga ndoa. Hongera sana kwao Minu pamoja na Snura, kwa sababu tunafahamu haikuwa rahisi, wamepitia mengi sana mpaka leo hii wamefika. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu kidogo historia ya mahusiano yao. Nakumbuka kwa interview yangu moja nilipata tabu sana baada ya Snura kudai kamsahau kabisa Minu. Kipindi kile wameachana, waliachana vibaya. Akawa na pretend kama hamkumbuki na nini. Watu wengi wanakumbuka kipindi hicho, ilikuwa ni noma sana. Lakini mbali na haya yote yamepita, sasa hivi tena wako pamoja na maisha yanaendelea, na sio tu kama wapenzi bali ni wanandoa, au sio? Hongera sana kwao. Una nini cha kuambia hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na utufollow huko kupitia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, bila kusahau hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine na habari mpya kila wakati.